Wewe, wewe. Haya, unaenda wapi? Nakuuliza wewe, unaenda wapi?
Naenda shule.
Unaenda shule? Mimi na wewe tuliongeaje? Hakuna kwenda shule wewe. Haya, kwa nini unanigeuka?
Shangazi, mbona mimi nikitaka kwenda shule unanizuia? Afu Kidawa kaenda.
Wewe, naomba unisikilize. Kidawa ni mtoto wangu, wewe ni mtoto wa mtaani. Wewe ni chokoraa. Chokoraa toka lini akasoma? Sasa sikiliza, sitaki kubishana na wewe. Rudi ndani, kavua hizo nguo zako, osha vyombo vyangu.
Shangazi, wewe mbona unanionea?
Nakuonea? Nakuonea wewe? Nishakwambia sitaki kubishana na wewe. Sikujua unatafuta nini? Haya, rudi ndani. Hujapiga deki, hujaosha vyombo, hujafua nguo, unaenda shule, unaenda kufanya nini? Kuanzia leo, mwanzo na mwisho kukuona wewe unasema unaenda shule. Haya, ndani. Sikujua. Pita, nenda ndani kabadilisha hizo nguo. Ah, wewe umeshanisahau, subiri.
Shangazi, nisaidie, anataka kunipiga. Ananizuia nisiende shule.
Yaani wewe mtoto umekosa adabu, unanikimbiza mimi mtaa mzima. Yaani mimi napata shida kwa sababu ya wewe. Haya, twende nyumbani. Twende nyumbani ukavue hizo nguo zako na unioshee vyombo vyangu.
We mwanamke, kwa nini unamzuia mtoto kwenda shule?
Wewe inakuhusu nini mambo ya familia yangu?
Nisikize kwa makini. Huyu mtoto shule anaenda. Kama yeye ni mwanamke kweli, sogeza miguu yako hapa. Shangazi, nenda shule. Na ukitoka shule pita nyumbani kwangu, si unapajua?
Ndio.
Pita nyumbani kwangu nikupeleke kwenu. Umenielewa?
Sawa shangazi.
Aya, nenda shule. Wewe, nilivyokuja nyumbani kwako ulinimwagia maji. Ulijiona wewe mshindi, si ndio?
Wewe mwanamke, unanijua vizuri ila unajizima data. Mimi ndo kiwembe, ukimsikia mwingine photocopy, nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe.
Yaani wewe, hii dunia unaiona umeweka kiganjani, si ndio? Nisikilize. Watu wengine watu bebeki ovyo ovyo. Ila wewe mchezo wako bado uko ulingoni. Haujaisha. Yaani haijaisha mpaka iishe.
Wewe mwanamke, leo umejiona mjanja? Sikiliza nikwambie, mimi sifeli kirahisi. Nitakuja kukuonyesha. Maana yake wewe kuna kitu nakitafuta kwangu. Nitakuja kukupa iko kitu muda si mrefu. Mimi ndo kiwembe. Familia yangu yote najua nina roho mbaya. Mimi sio mtu wa kunichezea. Naomba uchunge huo mdomo wako. Manake nitakuja kukufanya kitu kibaya, hutasahau maisha yako yote. Halafu huyo mtoto kwangu ni mchezo mdogo tu uliocheza, kwa sababu huyo analala kwangu, anaishi kwangu. Halafu kalili neno lako uliloliongea kusema jioni utamrudisha, utamwacha kwangu. Puuzi wewe.
Hivi imekuwaje kwanza leo nimemsaidia yule mtoto?
MT, usijali kuhusu hilo. Ondoa hofu kabisa, wewe niamini mimi.
Oh, sawa. Ila ukumbuke kwamba usalama wangu upo kwenye mikono yako au upo nyuma ya mgongo wako.
Usijali kuhusu hilo. Mimi ndo.
Belinda. Vipi, mbona njiani na huyu nani uliosimama naye?
Vipi? Vipi kuhusu nini? Huyu nilisimama naye na kuhusu nini? Eh?
Oa kaka. Vipi, mbona na mke wangu? Naongea na wewe.
Sikiliza Masoya, nikwambie. Huyu unayemwona hapa ndo mpenzi wangu kwa sasa. Wewe si una mwanamke wako na tayari ushamjaza mimba? Si nimeamua kuacha na maisha yenu? Tusiingiliane. Baki na maisha yako, nibaki na maisha yangu. Na mpenzi wangu sasa hivi, huyu anajua thamani ya mwanamke. Sijui umenielewa?
Belinda, hilo swala nilishakwambia tuna uwezo wa kulizungumza na tukalimaliza. Na mimi sijakufukuza wewe. Wewe mwenyewe ndio uliamua kuondoka na nilikuzuia usiondoke.
Haijalishi, lakini ulishanifukuza kwako, ukanitimua na mapanga kabisa. Mamangu ndo aliyenirudisha. Nikasema nimvumilie mume wangu, lakini kila siku unaniletea balaa hili. Leo umeniletea kibweka hichi, kesho hiki. Nimechoka, nimeamua kuondoka. Kwa hiyo maisha yangu sasa hivi hayakuhusu. Fanya yako.
Oa. Wewe unajua thamani ya mke? Umeshawahi kuoa wewe? Unajua uchungu wa mke upo vipi? Na kutahadharisha. Hicho unachokifanya kitakuja kukukosti. Nitakuja kukufanyia kitu hicho ambacho haujawahi kufanyiwa tangia uzaliwe. Huyu mimi mke wangu wa ndoa na sijamuacha, sijampa talaka hata hii. Kwa hiyo kuwa makini. Sio, umenielewa?
Sikiliza. Usimtishe mpenzi wangu. Sijui umenielewa eh? Usimtishe kabisa. Hebu tuache na maisha yetu tuendelee na yetu. Hebu tuache na maisha yetu.
Belinda, ili ulianzisha litakuja litakukost. Mpenzi wake? Ah, kazi anayo, mimi sio fala.
We Chuchu.
We mtoto, unanijua mimi mpaka unaniita hivyo?
Nisikilize Chuchu, nakupa onyo, acha kumdanganya Kiwembe. Kaa mbali na familia ya Kiwembe.
We mtoto, nadhani unaniletea dharau au nijui vizuri eh? Watoto kama nyinyi ndio mnatafuta sababu tuwapige mtupe kesi.
Nisikilize Chuchu, mimi sio mtu mbaya kwako. Nachokitaka acha kuwadanganya watu.
Wewe unaniambia niachane na familia ya Kiwembe inakuhusu nini wewe? Kiwembe nani yako wewe? Achana na mimi. Usinizoee.
Chuchu, mipango yako yote naijua na huwezi kufanikiwa kwa sababu mimi Kibatari nipo hapa.
Aha, Kibatari eh? Kama wewe Kibatari, mimi Chuchu. Na nina dawa ya kuwatibu watu wenye viburi kama wewe, mpuuzi wewe.
Chuchu, fanyia kazi nilokwambia, vinginevyo utaniona mimi vibaya.
Unanitisha mimi? Unanitisha? Mimi sitishiki. Alafu hizi zingine nuksi hizi. Wewe umetumwa eh? Nakuuliza umetumwa? Alafu mimi sibishanagi na watoto. Nisije nikakuzaba ukanipa kesi. Emtoka hapa. Muone kwanza ovyo.
Huyu nitampa fundisho moja tu ashike adabu.
Oh, nani wewe dem? Nani Belinda? Ah, hivi wewe mshikaji wangu wewe una nia gani na mimi bwana? Eh? Yaani kabisa tumesimama pale unamwona kabisa mtu anakuja, yaani namna anavyokuja unajua kabisa mtu anakuja kwa shari rafiki yangu.
Sasa mbona kama unaogopa? Na wasiwasi. Unamwogopa mwanamume mwenzio? Wewe si mwanaume kama wewe? Anakutisha kitu gani? Afu sikia nikwambie. Wewe usiogope chochote kuhusu yule. Yule namuweza Kindani ndani kabisa. Yaani yule anisumbui.
Tunamweza kote kote. Amani hiyo ya wapi? Ya Yerusalemu au amani hiyo ya wapi? Amna amani kama hiyo. Ushamuona kabisa mtu. Sawa, ngoja nikwambie. Yaani ushamuona mtu kabisa huyu hapa mbele yako anakuangalia. Yaani jinsi namna tu anavyokuangalia, unaona kabisa kwamba hii chata. Yaani kama sio rafiki yake Mandonga Mwakinyo. Yaani kama samaki wale kukausha wale washakausha labda juzi, sijui lini. Wewe mtu anajenga jirasi na mimi rafiki yangu pale anataka kunirukia.
Wewe asikutishe jinsi alivyo, usishike na muonekano wa mtu. Si umeelewa? Mimi nakuamini wewe, ndio maana nimekupa kazi. Kwani sisi ni wapenzi wa kweli? Eh? Si tumemwotea tu pale. Wewe unaogopa kitu gani? Kuwa na amani. Wewe si upo na mimi? Hakuna chochote kitakachokukuta.
Wewe mwenyewe unaona kabisa. Mimi nadhani mimi simogopi. Wewe nembo angalia mwili wangu, mwili wangu unauona. Wewe jitu kabisa inaonekana linanyanyua gym kabisa lile. Alafu tena unataka kuniambia eti mimi nani, sikiliza. Mimi bwana, mimi kazi mimi hapana. Yaani mimi
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe kakukuta chumbani yule? Kakukuta chumbani na kuuliza? Sikatukuta barabarani?
Okay, sawa. Ila mimi nimekubali hilo swala, mimi na wewe kuwa wapenzi tu, lakini ni wapenzi wa bandia, si ndio? Lakini sasa hapo hapo kwenye wapenzi wa bandia, wewe angalia angalia na mazingira pia. Wewe jamaa yule sura yake unaliona kabisa bandidu. Wale si ndio wale watu unasikiaga sijui nani wale watu sijui wanaendaga sijui wapi huko. Si ndio wale wale watu sijui wachimba migodi ndio wale wale. Mwisho wa siku kanikamata kanifanya chochote. Mimi bado mbichi, yani hapa bado najitunza mbichi.
Usijali kabisa.
Sasa mimi maswala kuja kwanza kuna mimi hizo issue mimi sizitaki. Kwa hiyo wewe angalia angalia hapo.
Umezunguka na maneno mengi, kumbe shida yako kuongezewa hela. Wewe usijali kuhusu hilo, nitakuongezea hiyo pesa unayoitaka. Cha muhimu kazi tu iende vizuri.
Okay, sawa. That's fresh. Au anakuja?
Ah, wewe tuondoke.
We Cheupe, hebu njoo basi kwanza hapa Cheupe, tutete kidogo.
Za sizes.
Baridi freshi bila kuchoka. Vipi mwanetu, unapita winji winji na kuona kule unavuta unanivutia macho na inama kwa chini usa. Au ndo nikumbuke unataka kunipita?
Ujue bwana, sio kwamba nimekuona alafu nikashindwa kukupa hai. Sasa hivi kichwa changu kidogo hakiko sawa. Napotembea mambo yangu mengi sana yananivuruga. Kwa ndugu yangu nisamee katika hilo.
Ah, kichwa kijakaa sawa au sio mtu mzima? Sema sio kesi, kiuni sio kesi. Fanya basi unimalize yale mazingira yangu. Si unajua tena unatembea na mali za watu, alafu isitoshe leo mwanangu nimepinda kinoma noma, sina chochote wala nini. Kwa nimebaki na hela, nimeshachukua fegi ili nijue naenda kuanzia wapi. Force mazingira yangu ni kinde kabisa, kila mtu afe na zake.
Okay, kuhusu habari za hiyo hela yako haina shida. Hapa cha kufanya, naomba nitajie namba yako ya simu nikurushie hiyo hela.
Hivi nyie masela weupe mnakuwaje? Nyie wanaume weupe mnakuwa na tabia gani? Mwanangu mchongo uliniambia tukikutana utanizingatia, ndo tena tufanye mazingira kutumiana kwenye simu. Ili ukitoka hapo nataka ukairudishe au vipi? Mimi sipendi tabia hizo, ujue nyewe watoto weupe mimi sipendi tabia hizo. Nisikilize Mnyamwezi. Kama issue yenyewe ni namba za simu, si jinsi gani mpaka mokoto nitumie kwenye simu. So case. Acha kidogo nikuulize kwa sababu umepita, alafu mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria nitakuona garini. Dar es Salaam hii kubwa, mtu mzima, nilijua tutakuja kuvutiana kusomana kama hivi.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa hilo ulilolisema. Basi mimi niseme asante.
Acha kidogo nikuulize kitu kimoja Mnyamwezi wangu. Ujue sisi ni wanadamu, tunapita, tunatembea, tunakutana. Wenda leo na kesho kutwa unaweza ukanikuta nipo kwenye serenge zangu huko South Jamaica, niko na wanangu akina Cape Town, tumedon, tunakula zetu cigarette, ukatamani kutembezewa. Kama umeishi na mimi kiubaya huko, South mimi nakutupa bichi bila bewa. Nisikilize, tufanye jambo moja. Hivi ule mchongo siku ile ujue kama ulikuja kaa vizuri hivi, alafu mimi mwenyewe nilishindwa kukuuliza maswali yaliyonyoka. Hivi yule sister ni nani yako balia?
Yule dada yule ni mke wangu. Na yule mwanamke sijawahi kupata naye mtoto. Kwa hiyo yule binti ni mtoto ambaye Mchukua mtaani, alikuwa hana makazi maalum. Nikaona ni vyema nimchukue niishi naye pale nyumbani. Umeona, nimemsaidia, hana baba wala mama. Kwa hiyo kuhusu swala la changamoto zile anazozipitia kwa yule mke wangu, najitahidi sana kuziweka sawa. Na ndio maana muda wote najitahidi kuweka mazingira yawe mazuri ili yule mtoto apate kuwa na amani.
Da. Kweli kiuni sio mchongo. Hapo penye umeplay katika pati yako, kijana mdogo kama wewe kuchukua mtoto mtaani alafu ukaishi naye nyumbani. Hizi ni roho chache sana za wanaume tunaozurura mtaani kutafuta riziki kiugumu. Wewe ninaweza nikakupongeza kwa nafasi uliyoichukua na kuitumia kama kuonyesha jamii, hata kama ukiwa na umri mdogo unaweza ukamchukua mtoto ukaishi naye, unachokipata unagawana na mwingine na maisha yakaendelea kama hivyo. Umenifanya na mimi niwe na roho ya kuwa nikikutana na mtoto yeyote mtaani kama anateseka na uwezo wa kusaidia, naweza nikamchukua nikaishi naye, hata kama magetoni sina vyovyote kitu, tukaishi akala chochote ninachokula. Kwani wewe unafanya issue gani balia?
Mimi nina biashara zangu ndogo ndogo ambazo zinasababisha maisha yangu nazidi kwenda kila siku. Kwa hiyo inaniendeshea maisha yangu mimi na familia yangu. Hakuna kinachoharibika, kila kitu kinakuwa sawa.
Baridi, hali ya hewa yenyewe unaiona kama inatutupa mkono. Sema nini? Kama vipi wewe nibadilishie namba za simu, alafu kuhusu ile vidusko vyangu ambavyo nilikuwa nakudai vile nakudai, usije ukajua kama nimevichula nini nimevipotezea. Mimi kile kitoto kidogo kile kiankoli nataka kukifanyia jambo. Ile vichenje vyangu mimi nataka kukamchukulia hata vinguo nguo nini umpelekee pale omboi, mwambie ankoli wako kakupa mazingira zawadi chapa. Alafu mimi one time moja utanipa namba yako, mimi nitaibuka mtaani kwako kuja kumuona.
Haina shida. Hicho ulichoniambia nitakiweka sawa. Nitamnunulia, nitampatia na nitamuelezea pia. Kuhusu swala la wewe kufika nyumbani, nitakuachia namba yangu ya simu. Siku unayotaka kuibuka maskani mimi nitakuelekeza, utafika.
Vipi shoga yangu? Mbona kama upo sawa?
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Yaani wakati nakuja huku nimekutana na mtoto huyo mfupi. Kauli zake kaongea ni zimenichanganya, zimenivuruga hatari. Ndio maana hapo unaniona nipo kwenye hali hii.
Kwa hiyo huyo mtoto ndo amekutoa kwenye mudi kiasi hicho? Mimi sijakuzoea hivyo bwana, maana umekuwa kama mgonjwa rafiki yangu Chuchu.
Yaani wewe acha tu shoga yangu. Au tuyaache hayo.
Basi sawa, ila nimekumbuka kitu Chuchu. Maana ile plani B ulioniambia ni siku ya pili sasa. Naona upo kimya, tunafanyaje? Maana nakutegemea wewe kwa kila kitu. Naona ndugu yangu unaniangusha.
Kuhusu plani B, mimi mwafaka shapata. Na mwafaka huo mimi na mganga wangu. Na huyo mganga ana masharti magumu sana. Sidhani kama utayaweza. Ila unatakiwa ujitahidi tu ili ufanikishe mambo yako.
Masharti? Masharti gani hayo Chuchu? Maana mimi yote nitakayoambiwa nitafanya. Kwa kuwa na shida, nipo tayari.
Nisikilize Nice, huyo mganga ana masharti yake. Ili dawa ifanye kazi, inapaswa ufanye naye mapenzi.
Wewe, hakuna masharti mengine ndugu yangu, mpaka masharti ya kufanya mapenzi tena? Mbona unaandika katika wakati mgumu?
Unashangaa nini? Hakuna kitu kizuri kinachopatikana kwa urahisi. Una shida, unatakiwa upambane ili mambo yako yaende sawa.
Haina jinsi, itabidi tu nikubali. Kwa kuwa na shida, nipo tayari kwa lolote.
Kesho itabidi tuweze kuelekea kwa mganga. Mimi, wewe na huyo shogangu mwingine, maana na shogangu ana matatizo kama wewe.
Sawa, mimi nipo tayari.
Basi sawa, ngoja kwanza mimi nikajimwagie maji, maana hapa nilipo nimevurugwa hatari.
Haya, hamna shida.
Sasa hizi kaka.
Salama, karibuni.
Mimi nimemrudisha huyo mtoto. Asubuhi nilipokuwa naelekea kwenye mizunguko yangu nimekutana na mkeo anamkimbiza. Anadai kwamba asiende shule, hajamaliza kazi. Ikabidi ile swala niliingilie mimi kati ili mruhusu mtoto aende shule. Ila nilimwambia baada ya kutoka shule apite nyumbani kwangu, maana nilihisi ataogopa kurudi nyumbani. Kwa hiyo katoka shule kapita kwangu ndio nimemrudisha.
Okay. Sikujua, ingia ndani ubadilishe nguo.
Sawa baba.
Dada, nashukuru. Yaani tangu tulivyokutana mimi na wewe mara ya kwanza ukiwa unamwagia huyo mtoto maji, nilijua moja kwa moja wewe dada una roho mbaya sana. Ila kwa siku ya leo umemsaidia, ameenda shule na umemleta hapa. Kiukweli mimi niseme asante.
Kakangu, kuna kitu nimejifunza. Ubaya si kitu katika dunia hii. Mimi mwenyewe nimeshangaa tu leo kwa nini nimeweza kumsaidia huyu mtoto.
Wewe tena. Haya, umenitafuta mimi, umenikosa. Saizi unakuja hapa unasimama na mme wangu. Muna ajenda gani? Muna ajenda ya umalaya eh?
Wewe. Wewe, ninapokuwa naongea inabidi ukae kimya. Kaa kimya, funga hilo domo lako. Nitalinyofoa. Hivyo mwanamke ukoje? Haujui kujistiri eh? Sikiliza, ukirudia tena kuongea nitakutandika mikanda, nitakupiga.
Mume wangu unanipiga kwa sababu ya huyu mwanamke? Hivi wewe unamjua vizuri huyu mwanamke? Ana roho mbaya. Wewe umjui, ila mimi ndo nomjua.
Kaka, nashukuru, naomba niende.
Wewe. Wewe. Wewe utanipa kesi wewe. Nakwambia hivi unataka kunipeleka jela. Toka hapa. I said toka hapa. Yaani kuna watu wanaoa wanawake, mimi nimeoa shetani. Huyu mwanamke ibilisi huyu. Ah!
Wapi nitapata msaada? Nuru imegeuka giza. Sina pa kukimbilia, naishi kukosa msaada. Baba na mama mpo wapi? Jamani, mtoto wenu. Najiuliza nitawaona lini? Umekuwa mbali nami.